Makofi mengi sana mheshimiwa mwenyekiti wangu wa halmashauri na madiwani wote wa Tarime vijijini mliopo. Huyu ndiye anasimamia fedha za halmashauri wakati mimi nikiwa niko Dodoma. Kwa hiyo mkimuona anafanya kazi, tumekubaliana mpaka anapozungumza mheshimiwa mwenyekiti hana tuhuma ya kuiba fedha halmashauri. Pigieni makofi mengi sana. Asante mwenyekiti, nitakuwakilisha. Sasa naomba niwaonyeshe kazi ya Chama cha Mapinduzi na kazi ya Waitara na wenzake. Mkataba wangu ni miaka 5, nitapiga maneno mpaka hapa leo tuliposimama. Nataka niwaambie, imezungumzwa hifadhi ya Serengeti, kulikuwa na mgogoro kata ya Kwihancha, kata ya Nyarukoba, kata ya Goronga. Serikali imeenda Kwihancha, watu wamekaa chini, wamepitia mipaka, mgogoro umekwisha Kwihancha, imebaki kusimika vigingi iwe suluhu ya kudumu. Kwa sasa tumeongea na chama na serikali na mkuu wa mkoa wanafahamu, wananchi wa Goronga, wananchi wa Nyanungu, tutakaa nao meza moja, watoe maelezo yao, tuwape maamuzi ya serikali, tujadiliane. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia ameagiza hivyo. Piga makofi kwa Dr. Samia. Kuna mambo ya sheria, kuna malalamiko, lakini tumeshalipa pale mgodi, umeshalipa mpaka leo zaidi ya shilingi bilioni 24 fidia wakati wa uongozi wangu. Wakati wa Heche wananchi wa hali popote pale hawakulipa hata shilingi 100. Tunapozungumza kuanzia mwezi wa kwanza huu mpaka mwezi wa 4, fidia za Nyamongo zaidi ya bilioni 46 zitalipwa na fedha ipo. Kilichopo watu wanabishania tu Nyamichele shilingi ngapi, Komalele shilingi ngapi, Nyabichune shilingi ngapi, Nyangoto shilingi ngapi, lakini tumekubaliana watu wataitwa, watalipwa. Hizi ni pesa, lazima kuwe na majadiliano, nani anapata nini na kwa sababu vipi, hapo vipi. Lakini ndugu zangu niwaambie, nataka niwapitishe tu maeneo machache tunazungumza hapa leo. Hiyo halmashauri ambayo nimekabidhiwa haikuwa na jengo la halmashauri, lakini tunapozungumza tumepata fedha zaidi ya shilingi bilioni 2 kuanza kutumia jengo la halmashauri ya Nyamwaga, jengo jipya. Tumejenga ICU Nyamwaga imekamilika milioni 90. Tumejenga nyumba za watumishi watatu 3 in 1 milioni 90 zimekamilika. Tumejenga jengo la elimu udhibiti ubora linakamilika. Tumepewa barabara kilomita 25 kutoka Mogabiri mpaka Kuinogo. Niseme siseme? Huyu Heche atanitafuta, sio atanipatapataje? Seme siseme? Mama Samia ametutendea wema sana, watu wa Tarime vijijini, pigia makofi mengi sana. Unapozungumza kilomita 25 kwa kilomita moja bilioni 1.5, unazungumza zaidi ya bilioni 75. Mama Samia amezianza Tarime vijijini. Barabara mkandarasi ipo saiti, mkataba miezi 18 na inapigwa kutoka Mogabiri itaenda mpaka Kuinogo. Taa zitawaka hapo Nyamwegora, zitawashwa Kemakolele, zitawashwa Nyalelo, zitawashwa Nyamwaga, zitawashwa Nyabigena, zitawashwa Kuinogo. Hapo vipi? CCM oye! Mama Samia hajaishia hapo. Nikizungumza habari ya afya, tunazo milioni 500 Tumtana, kituo cha afya kinajengwa. Milioni 500 Umera, kituo cha afya kinajengwa. Sasa wamesema milioni 350 SA mashine hapo Sirari, lakini tunapozungumza kuna milioni 300 kituo cha afya pale Kwihancha. Niendelee ama nisiendelee? Ukitaka kujua nani ni Waitara CCM ni nini, nenda waambie watu wa Igita, zahanati haikuwepo imefunguliwa. Kembo haikuwepo imefunguliwa. Iseru haikuwepo imefunguliwa. Matamango haikuwepo imefunguliwa. Kangaliani haikuwepo imefunguliwa. Itino haikuwepo imefunguliwa. Koboli haikuwepo imefunguliwa. Kimusi haikuwepo imefunguliwa. Niendelee au nisiendelee? Hiyo nazungumza mpaka anaposimama hapa. Sisi halmashauri yangu imepokea fedha shilingi bilioni 2 na milioni 400 madarasa ya sekondari, wananchi wangu hawakuchangishwa na viti na meza ndani. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini mwaka huu, mwaka jana mwishoni, Mama Samia alituuliza nifanye nini ili watoto wa maskini waende kuanza kidato cha kwanza. Tukamwambia tunataka milioni 460, akaleta, watoto wanasoma. Nimefungua sekondari mpya Tarime DC. Tunapozungumza Nimekuta Nyebirungo sekondari ina madarasa mawili, watoto wanasoma. Napozungumza mwezi huu Kubitira sekondari itafunguliwa. Napozungumza kwa sasa hivi Legicheli haikuwepo, watoto wanasoma. Nyasisile haikuwepo, watoto wanasoma. Lakini Mliba haikuwepo, watoto wanasoma. Kule hapa Kiwamamba haikuwepo, watoto wanasoma. Nyagise tunafungua, Nkereke tunafungua. Hiyo ni elimu. Twende kwenye miundombinu. Jimbo hili limelikuta wakati wa mvua, wananchi wakiwa mjini Tarime wanapaki pikipiki na magari yanalala. Uongo kweli? Sasa hivi wanaweza kuherega. Ninaweza kutoka hapa nikaingia Kiterere, nikaitafuta Kitenga, nikaenda mpaka Matamangwe, nikaenda Nyabirungo, nikaja mpaka Kurutambe, nikaenda mpaka Nyamuhonda, nikarudi hapa Lemwagwe, nikapitia Magoma, nikaenda Kebweye, nikaenda Burega, nikaenda Nyamwaga, nikaenda mpaka Kumalewa, nikaenda CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Fedha CSR, fedha CSR walipewa shilingi bilioni 5.7 mwaka 2019-20. Hizo fedha waligawanya kata tano tu na vijiji 11, yaani Heche na halmashauri yake fedha zote bilioni 5.7 walipeleka Nyamwaga, wakapeleka pale Nyarukoba, wakapeleka Kibasuka, wakaenda Kemambo, wakapa na Matongo na fedha ikaisha. Niulize nini kimetokea? Wametumia zaidi ya bilioni 101.7. Nyamwaga hakuna wodi ya wazee, hakuna wodi ya kina mama haijakamilika, hakuna wodi ya watoto. Wamekula fedha milioni 20, jengo hewa. Sasa hivi tumetenga zaidi ya milioni 78. Napozungumza Nyamwaga inafanya kazi, ICU imekamilika, famasi imekamilika, wodi zinakamilika, maji tumepeleka, madaktari wapo na dawa zipo. Walipeleka fedha zaidi ya milioni 772 Kenkuru kituo cha afya, walikula hela ziliisha, kituo hakikuisha. Napozungumza sasa, Kenkuru kina mama watafanyia operation, watapata madawa, tunapeleka umeme, tunapeleka maji. Lakini walienda Nyangutu sekondari, Nyangutu kituo cha afya, wamekula milioni 90, maabara haijakamilika, maji hayapo, famasi haipo. Tunapozungumza tumeongea na mgodi, wanapeleka dawa zaidi ya 1000 pale, vifaa vya operation kwa kina mama, na tunajenga mochari Nyangutu na kazi inaendelea. Nimeingia Kirenda haikuwa inafanya kazi, Kirenda inafanya kazi, Mwito inafanya kazi, Kiwanja inafanya kazi, na vijiji vyote vina maji. Nyamongo ilikuwa na shida ya maji, hakukuwa na lami, tumejenga lami Nyamongo. Hawakuwa na maji, tumepeleka fedha milioni 980 maji yanahudumia. Na juzi tumekubaliana na Rais wa Benki Duniani kwamba atapeleka maji vijiji 11 na kata 5 zote katika mgodi wa Nyamongo. CCM oyee! Na tumekubaliana kwamba mgodi unajenga uwanja wa mpira wa kisasa Tarime vijijini. Tunatafuta eneo, tunataka Simba na Yanga na Azam na wengine waje Tarime kucheza mipira hapo Tarime. Fedha ya CSR mimi nimeipeleka kata zote 26 vijiji 88. Ndio maana leo fedha ya Nyamongo utaikuta Kiongala, utaikuta Kiamwita, utaikuta Taisi, utaenda Somaje Soko, utaikuta Nyamilambaro, utaenda kila mahali kwenye jiji langu. Tumegawana. Hata kwenye uongozi wangu wa halmashauri tunafanya kampeni, wakasema unajua waligi ni wengi, watapeleka nafasi, wataka wasio. Nikamwambia niaminini, mkiniomba samaki nitawapa samaki, siwezi kuwapa nyoka. Mimi natoka tarafa ya Ingwe, ndio mwenyekiti wa halmashauri. K ni Waincheke ndio mwenyekiti wa halmashauri. Makamu mwenyekiti ametoka nchi kupiga makofi. Mwenyekiti wa kamati tumegawana. Mwenyekiti wa kamati nyingine ni Kibai kutoka Manga Inano. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ni diwani wa Pemba ndugu Ngosho. Lakini mwenyekiti wa chumi na mipango ni Godfrey Kigoi kutoka Nyamongo. Hapo vipi? Madiwani wa viti maalum wameenea. Tarafa ya Ingwe kuna wawakilishi, Inano kuna wawakilishi, Incheke kuna wawakilishi na Inchugu kuna wawakilishi. Naomba nimalizie.
Sema bosi. Sema. Bado sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nina uwezo kuzungumza mbele za watu Zaidi ya masaa mawili nikizungumza miradi ya maendeleo ambayo Chama cha Mapinduzi kimeleta hapa. Kwanza nataka niwaambie, ninapenda sana kwetu na ninapenda sana watu wetu. Ndio maana mimi nimejenga Kangaliani, mwenzangu amejenga wapi na anaishi wapi? Na ndio maana nawaunga mkono. Lazima nitakaa vijiweni, nitakula na nyie, nitakunywa na nyie. Ninajua bila nyie mimi siwezi kuwa mbunge. Na ili niwasemee, lazima likae kwenu. Sitawaonyesha magari, sitaonyesha kitambi changu, siwezi kuwabagua, lakini shule nimesoma vizuri. Nataka niwaambie jimbo langu la Tarime vijijini, ili tunapozungumza Mtana hapo kuna mradi wa maji, tunapozungumza Nyabirongo kuna mradi wa maji. Sirari wakati wake ambao ni kwao, waliambiwa wapeleke makisio, wakapeleka makisio ya shilingi bilioni 1 na milioni 200. Nilipoingia nimepeleka maji Remagwe kwa maana ya Giteri, Sirari na Gwitiro kwa milioni 534. Nipigie makofi. Lakini Bulega kuna mradi wa maji, Umembenya Ntira kuna mradi wa maji, hapa Magoto kuna mradi wa maji, Magoma kuna mradi wa maji, Kaisaka kuna mradi wa maji, Nyarwana kuna maji, Waigita kuna maji, Nyamongo kuna maji, Mlito kuna maji, Kewanja kuna maji, Kuihanja kuna maji, Masanga kuna maji, kuna maji mradi kila mahali. Ninajua kuna changamoto ya maji kata ya Mbogi na changamoto ya maji kata ya Komaswa, na yote yanashughulikiwa. Ongeza Mheshimiwa Rais na watu wa Tarime vijijini mnisikilize vizuri. Mheshimiwa Rais ameleta fedha shilingi bilioni 138, mradi ambao unaanza Rorya utakuja Tarime mjini. Ninapozungumza survey imefanyika. Hayo maji, mnara unajengwa Mlima Sirari ambao una ujazo wa lita ya maji milioni 2 Sirari. Maana yake kata ya Kichari, kata ya Sirari, kata ya Kutiro tutaachana biashara shida ya maji katika maeneo. Mnara mwingine unajengwa Mugabiri, tunajenga mnara wa juu. Huu mnara wa juu projection ni kwamba maji hayo yaende Nyamwaga. Nimeomba waziri wa maji ndugu Aweso, tumekubaliana wakati maji yanatoka Rorya wachukue mtandao kutoka hapo, maji yapite Komoswa, maji yapite Manga, maji yapite Ngerege, maji yapite Kibasuka, maji yaende Nyamongo, na serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi imenikubalia. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Sasa hivi leo watu wa Nyarwana na watu wa Mugabiri walikuwa na barabara ambayo miaka nenda miaka rudi, tumepasua barabara ya kutoka Mugabiri kwenda Nyarwana zaidi ya milioni 720 awamu ya kwanza, tumeongeza milioni 260. Utapita hapa Mugabiri, Nyarwana, Nyakunguru. Kulikuwa na shida ya daraja, tumetumia milioni 314, daraja linakamilika katika eneo hilo. Tumekubaliana mwaka wa fedha 22 23 23 24 Komaswa kutakuwa na taa, lakini mgodi tumeubana kwamba kwa kuwa wanatumia barabara kutoka Komaswa kwenda Nyamongo uwanja wa ndege, waijenge barabara. Wamekubali na wameshaanza. Sasa hivi wako kwenye kilomita 30. Ile barabara ina urefu kilomita 45, watatumia zaidi ya shilingi bilioni 7 inajengwa mwaka huu tu. Mwaka ujao itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Na mgodi tumekubaliana, habari njema kwa madiwani wa Tarime vijijini, mgodi tumekubaliana watatupa greda na kompakta. Kwa hiyo diwani anaweka mafuta tu, unazibua njia zako, chap shabash, unapita hivi. Lakini wameshaweka pale mradi wa agriculture kwa vijana. Walikuwa mgodi hauwezi kuingia kwenye mgodi, ajira walikuwa wanaficha, walikuwa hawalipi kodi. Ninapozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka bungeni mwezi wa pili, tutakaa madiwani wa Tarime vijijini, tunapanga miradi ya zaidi ya shilingi bilioni 8 mwaka huu, na tumekubaliana maeneo mawili tu. Nataka niwahakikishie uchaguzi wa mwaka kesho wa 24, uchaguzi wa mwaka kesho kutwa wa 25, Vijijini, vituo vya afya vyote Tarime vijijini tutakuwa tumekamilisha na watu wanapata matibabu. Na Mheshimiwa Rais ameahidi kuleta dawa, vifaa na madaktari. Kama hatuwezi kujenga kituo cha afya, tutajenga jengo la mama na mtoto na upasuaji utafanyika katika eneo hilo. Elimu sehemu kubwa itakuwa imekamilisha. Nataka niwaambie sasa hivi zama zimepitwa za kuja kupiga kifua kwenye jukwaa ili watu waone ushinde. Huo ndio ushamba, na ushamba huo Waitara hawezi kufanya. Mimi viwango vyangu vya kimataifa, mimi nipo juu mawinguni. Mimi nafanya siasa ya passion, nafanya siasa ya nidhamu, nafanya siasa ya maendeleo. Siwezi kuwashonganisha na serikali, na nimewaambia watu wa hifadhi ya Serengeti, kabla serikali haijasema hapa ndo mpaka usipeleke ng'ombe, ukikamatwa itakula kwako. Nimewaambia ili kama ni jiwe nitasema ni jiwe, kama ni kisu nitasema ni kisu. Na huo ndio msimamo wangu, tufuate utaratibu. Hii habari mnayoambiwa, tumetembea sana, tumezunguka sana. Mimi nilikuwa mbunge wa Ukonga, mimi sio mshamba bwana. Nilikuwa mbunge wa Ukonga, nilikuwa mbunge wa mjini. Hao wengine hata udiwani hawezi kupata mjini. Haya mambo ya kufokafoka huwezi. Haya mambo tuache sisi watoto wa mjini na vijijini. I'm very humble to you. Very humble but very fair. Nikwambia jambo, tafakari mara mbili mbili. Nataka nifundishe watu adabu ya siasa hapa. Kwa uchaguzi ujao, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, nitumie mkutano huu kuwaomba. Tutakachoomba sisi ni kuteua wagombea wawakilishi wa CCM wazuri. Hilo tu. Narudia, tuleteeni wagombea wa vijiji wazuri na vitongoji wazuri. Mimi nitakuwepo bumper to bumper. Nitakuwepo full time. Huu mchezo mtoto hatumu sokoni. Na hiyo ni ngoma ya watoto haikeshi. Tunaenda kwenye kijiji, tunakwambia mlikuwa na shida ya maji, tulileta maji, tuliwapa barabara, tupeni kura. Huyu anayeomba kura mwambie atakupa nini na alifanya nini. Na mimi nina mpango kuandaa documentary. Nina mpango kuandaa documentary. CCM oye! Nina mpango kuandaa documentary hapa. Nitamtaka Heche ake Mungu. Nitamwambia nimesema haya anayozungumza nitayaandika, nitarekodi, niweke kwenye CD. Asante. Nitataka Heche, si mwanaume? Sema nitukana. Mimi nataka nimjibu kisomi. Ninafundisha vingi. Sasa mtu ambaye hata nilitoka Tarime na nini Ukonga, nikaja kwa gharama yangu, nikakaa wiki mbili, sikupata hata chai yake, nililala mwenyewe, akaenda kuchangia kampeni hakuchangia. Hivi huyu silimwache tu ajifie mwenyewe. Uchaguzi wa serikali za mitaa tutabadilishana kura na maendeleo. Na mimi niwaombe muendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia. Katika siasa, kiongozi mzuri ni kiongozi ambaye analeta pesa za maendeleo. Ndio kiongozi mzuri. Na Tarime na Tanzania hatutaki maneno maneno, hatutaki mihemuko, hatupigiani kifua. Jenga hoja. Una hela wewe? Una hela wewe? Utaleta maji wewe? Utajenga barabara wewe? Una serikali wewe? Unakaa hata na DC meza moja wewe? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Etawaambia nisiende kwenye mgodi. Mimi mbunge, mimi sio mshamba bana. Yule huyo mgodi serikali ina asilimia 16. Alafu wametupa fedha bilioni 5.6 ziko mtaani. Mwezi wa pili wanatoa tena bilioni 8. Mwezi wa kwanza mwakani wanatoa tena bilioni 6. Alafu wanajenga uwanja wa mpira. Alafu wanajenga kilomita 45 kwa lami. Alafu wanapeleka miradi ya kata ya vijana ya kilimo. Alafu akina mama wanauza mchele. Unataka ushamba wako mimi ni ukope. CCM oye! Nataka niwaambie, tumemchagua mwenyekiti wa mkoa Chandi makusudi. Makusudi. Na mimi nilichoomba ndugu Chandi, tulichoomba kwenye mkoa huu ni utulivu.
Fanya kazi ya wananchi, na hiyo kazi Chande ameahidi, hana shida, hana presha. Mpigie kofi Mheshimiwa Chande, mwenyekiti wa chama mkoa CCM oye! Mimi ninachowaambia watu wa Tarime, na hili nataka nimsemee ndugu Kembaki, watu wote hatuwezi kufanana. Asante sana, watu wote hatuwezi kufanana. Kembaki ni mpole, mimi sio mpole. Ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyozaliwa, sio mpole hata kidogo. Mimi ni kuku wa kienyeji na chakua chakua, si ndio? Sasa hivi kweli nataka niwaambie watu wa mjini, hivi kweli tukubaliane hapa, yaani mtu aje au mnapiga kura, Kembaki haongei, lakini ndio hivyo, maji kutoka Ziwa Victoria mnapata Tarime, barabara za lami zinajengwa, vituo vya afya mnapata, soko ile hapa mnapata. Sasa hivi mnyonge mnyongeni, mbaki na haki yake. Mimi nataka niwaambie, kama inawezekana mmempata Kembaki, kazi inaenda. Niwaombe watu wa Tarime mjini, mmetupa kazi ya miaka 5, naomba msituhukumu kabla ya mkataba kuisha. Nataka upime, nenda kila mtu kwa wakati wake, fanya homework, nenda angalie kabla ya Kembaki kazi ambazo zimefanyika, alafu angalia wakati wake kazi ambazo zimefanyika. Hautamhukumu, utampenda sana. Lakini vile vile walikuwa watu hapa, nataka niwaambie hivi, akamungu mwenyekiti wa mkoa, wewe usipate pressure na Tarime. Iko hivi, mimi ndiye nilienda Mbeya Sugu akiwa anaimbaimba mziki wa hip hop, tukamfundisha chumbani, tukampa training, leo ni mbunge ati maarufu kuliko Waitara. No thank you. Haiwezekani. It can't be. Haki ya Mungu. Mimi nikiwa sera na utafiti ndio nilienda Iringa nikamwibua Bwana Msigwa akiwa anahubiri kanisani, anachukua sadaka kwa watu, akaja akapata ubunge kabla. Mimi ndio nilitoka hapa nikamuita Wenje, anafanya kazi Barclays, ninamfundisha namna ya kuhutubia. Chacho Kongo anamshughulikia kama mnakumbuka hapo Mwanza, eti leo anakuwa maarufu kuliko mimi. Watu ambao Chacha wangu amekufa wasalimiani. Chacha amekufa, kumekuwa na kifo cha utata. Chacha nimemfanyia kampeni mimi, msiba umeleta utata. Leo wanakuja Tarime wanapigia mapambeo wangu na kweli feki feki, eti nyie eti alikuwa rafiki wao. Muulize Zakayo Wangwe, wakati wamesema anataka kulipiza kisasi cha babake, alikaa kwangu siku 7 anakula na kunywa. Zakayo yupo, anataka uawe kwamba atalipiza kisasi cha babake. Waulize Chadema, mke wa marehemu Zakayo yupo, babu yupo, walimpenda baba yao, wamesaidia nini familia? Wakumbushe, wakumbushe kifo cha Marodogo hapa ng'ambo, alifia Biharamulo, nilikuwepo. Wasilichimbe chimbe, waambie wasilichimbe chimbe, ninafunguka, nina library nzuri, nina library nzuri, nina library nzuri. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Wewe. Yaani hawajui kwamba yale mafunzo mimi nilikuwa hapo, hawajui. Hawajui kwamba nilikuwa Biharamulo kwenye sanga yao, hawajui nilikuwa hapo. Hawajui kwamba mimi nilikuwa Igunga. Hawajui kwamba mimi nilikuwa Kalenga. Kalenga nitakageye.
Sema Chacha.
Nitakageye. Ngitamani au kwa sababu ni manyamaza tu hapo.
Sema Chacha.
Ukitaka kula na kipofu usimshike mkono. Yaani nataka nimwambie Mheshimiwa Rais Mama Samia, kama ni hoja hapa zimelala. Mimi sio ni jipya. Sio ni jipya kwa Tundu Lissu, sio ni jipya kwa Lissu, sio ni jipya kwa Mbowe. Sito kama tumekuwa naye kwa sasa wanafunzi Mlimani. Ameshakuwa katibu mkuu, mimi nilikuwa rais wake wa chuo. Ambie walipokuja aliyekuwa ananitukana aliweza kusema haya? Wangapi wamenielewa? Mikono juu. Asante sana, Mungu awabariki. La pili, wangapi wanamuelewa Mama Samia? Mikono juu. La tatu, wangapi wataendelea kuniunga mkono na kunisemea ninapotukanwa? La mwisho, wangapi wanataka na mimi nitukane? Haya, nimeuliza. Sanga bali sanga. Namo pasho kongwe. Tabu keta bantu. Tabo manya tankole.
Lakini nataka niwaahidi watu wa Tarime, na mimi Mheshimiwa Chandi nipo tayari kuambatana na uongozi wa mkoa. Kwanza hapa Mara sio shamba la bibi. Hapa Mara sio shamba la bibi. Nataka niwaambie Chadema wasicheze, wanaweza kaisha pale Kirumi, wanaweza kaishia Kirumi. Kango moja ni hana. Si unajua? Wanaweza kuishia pale Kirumi, wasilalamike. Wamepewa nafasi ya kujenga hoja, waje hapa watuambie hoja.
Vijana tupo.
Wakituchokoza sisi ni jeshi kubwa. Alafu mimi sasa ese nacheza kama Ronaldo. Yaani wakija kwao ipo, wakija CCM ipo, nimekaa nao wako hapa hapa. Kwa hiyo wasichokoze watu wa CCM. Nataka niwaahidi kwamba popote watakapokanyaga. Tena mimi nimesema hiyo habari ya posho kwangu sio issue. Issue nataka nikiacha kuwa mbunge wa Tarime vijijini, ama nipo au sipo, kizazi na kizazi. Ukienda wanakuambia mwaka huu mpaka mwaka huu alikuwa hapo mwito naita Mwita Mwikwabe Mwita. Hicho ndio nataka. Nataka kuwa mbunge ambaye anaongoza watu ambao kuna mvua, kuna ardhi, wana akili, wanashiba na wanafanya kazi na maendeleo hawana. Twende maendeleo. Nataka kuongoza watu ambao wana mgodi wa dhahabu kwa muda mrefu hawakupata maendeleo, maendeleo yaje. Nataka niongoze watu, ndio maana tunasimamia hata elimu na Mheshimiwa Rais anatunga mkono tufanye kazi ya kisiasa. Tunataka turudishe heshima ya baba wa taifa hapa Mara. Tunataka turudishe heshima na kazi hiyo, mkiamua wananchi wa Tarime na watu wa Mara inawezekana. Nimeona uongozi wa mkoa umekuja na mpango mzuri, tusidanganyike. Tunatakiwa tufanye kazi na serikali. Mwisho wa siku utaenda serikalini kuomba maji. Mwisho wa siku utaenda serikalini kuomba madaktari. Mwisho wa siku utaenda kuomba manesi. Mwisho wa siku utaenda kuomba madawa. Na mwisho wa siku unataka kile vijana wetu wapate ajira. Uongo kweli? Lazima tuwe na mahusiano na chama tawala. Mimi mniulize, waliojaa hapa hawakuwahi kuwa hata mabalozi. Sasa naulize, sema siseme, wewe naulize swali la uchokozi hivi, ngani Chadema si hawajapokea ruzuku? Si wamekataa ruzuku? Si wamekataa ruzuku? Si wamekataa wabunge wao? Hivi akina Mnyika nani anawalipa? Hivi akina Heche wanakula nini? Hayo magari wamepata wapi hela? Hivi wanafanya kazi gani? Hivi hapa Tarime ukiacha Heche, nani amenufaika na Chadema? Nani amenufaika? Watu wanalipwa. Wanalipwa. Wapo kule Canada wanalipwa. Wanahela wanalipwa. Kwa sisi tumeshashtuka mapema, tumekuja kuambia haya majimbo ni majimbo ya Chama cha Mapinduzi na kazi ya maendeleo itapigwa, na sisi vijana wenu tupo tayari, mtutumie masaa 24. Na mimi nimeshaamua, nikiona amekanyaga Nyamongo akiweka mguu akibanduka nipo, akiweka mguu Nyamwaga akibandua mguu na bandika, akienda Sirari akibandika na bandua, na akienda nauliza mbona Sirari hata maji ya kuleta ni kwenu? Umeme, umeme nimeingia na vijiji 26 hapa napozungumza, Patamango umeme unawaka, mwezi huu utawaka hapa kwa Utambe na zahanati inafanya kazi, lakini Nyabituchu umeme umewaka, Pemba umeme umewaka, Kakatongo umeme umewaka, Ibasi umeme umewaka. Nimebakisha vijiji vitatu tu mpaka mwezi wa 4, kila kona kutakuwa na umeme kwenye vijiji. Lakini Mheshimiwa Rais ameshatuma masavea vitongoji vyote. Mwaka huu ni operation kuweka umeme kwenye vitongoji. Nina vitongoji 500 vyote vinapata umeme.
Mwambie.
Na kumekucha.